Asifiwe. Kwa majina naitwa Festo Njanwe na hudumu katika kanisa la Shalom Gospel Church Chwele. Karibu sana kwa hiki kipindi cha Nguvu ya Injili. Nataka siku ya leo tuangalie neno la Mungu kwa Biblia, kitabu cha Waebrania sura ya 2 nitasoma na tutakao tunaangalia uangalifu na uzito tunaostahili kuwa nao tunapohudumu Injili, katika Injili. Hebu tuangalie chapter 2 verse 1. Biblia inasema kwamba for this reason we must pay much closer attention to what we have heard so that we do not drift away from it. For if the word spoken through angels proven unalterable, and even transgressions and disobedience received just penalty, how will we escape if we neglect so great salvation? In verse 3. Nataka siku ya leo tuangalie kwamba ni wakati mzuri wa kanisa ambalo Mungu ametupatia, tunalostahili kuwa makini zaidi kama neno linavyosema. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza kinazungumzia kwamba Mungu, verse 1, katika vizazi vingi na kwa njia mbalimbali amenena na watu kupitia manabii. Lakini mwisho wa siku zetu Mungu amenena na kanisa kupitia mwanawe. Na Biblia inasema Kristo ndiyo mng'ao wa Mungu na chapa ya nafsi yake, akivikamilisha vitu vyote kupitia neno lake la nguvu. Kwa hivyo tunapokaa katika siku hizi za mwisho ambazo wote wanakubaliana pamoja nami kwamba dalili ni tosha kwamba ni siku za mwisho. Yale yaliyotabiriwa na Bwana Yesu ni dhahiri kwamba hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu alituambia kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu na kama vile ilivyokuwa siku za Lut, ndivyo itakavyokuwa wakati wetu, ya kwamba watu watakuwa wakutojali. Hata wakati wa Nuhu, Biblia inasema kwamba watu waliendelea kununua na kuuza, kuoa na kuoana, kama vile ilivyo siku ya leo. People are not caring, although dalili ni dhahiri, but people are not caring. Watu wanaendelea na shughuli, watu wanang'ang'ania dunia hii kana kwamba wanataka waipate yetu yote. Yesu katika mafundisho yake akasema kwamba itakufaidi nini hata kama dunia yote ingeitwa yako, hata kama mwezi na jua na nyota zote zingekuwa zako na dunia, vitu vyote vikiwa vyako, na wewe upoteze ufalme wa mbinguni. Yesu anasema hata vyote vingekuwa vyako. Manake siku za mtu ni kama mvuke, siku za mwitu zitaperish, it's just like vapor. Muda tu mfupi, wale waliokuwa mashujaa hautuwaoni tena. Lakini neno la Mungu tunalolisema na wale watakaolipokea wataishi milele. Ndio Biblia inatuambia katika Warumi sura ya 8 ya kwamba mateso tunayoyapitia na changamoto tunazozipitia na shida tunazozipitia leo hazina ulinganifu wowote na uzuri usio na kipimo tunaoutarajia katika uzima wa Bwana. Manake hakuna ulinganifu wowote. Na remember, Yesu katika ahadi ya neno lake anasema kwamba if you endure with me, you will reign with me. Ukiteseka pamoja nami, utatawala pamoja nami. Lakini mateso tunayoteseka pamoja na Kristo, pamoja na hivyo, hayana ulinganifu wowote na uzuri usio na kipimo ulio ndani mwa Kristo Yesu. Ndio Daudi anaimba anasema kwamba kitu kimoja nimekiomba kwa maisha yangu, na hicho nitaishi nikikitafuta maisha yangu yote, ya kwamba nikae katika nyumba ya Mungu siku zote nikifurahia uzuri wa Jehova, beholding at his beauty. Hilo ndilo ombi langu. Anasema kwamba lizali moja mbele za Mungu, lizali moja nikikaa mbele za Mungu linanishindia miaka 10,000 pahali pengine popote. Kwa hivyo analinganisha uzuri ulio ndani mwa Kristo. So neno la Mungu limetuambia katika Hibrania sura ya 2 ya kwamba tunastahili tuwe waangalifu zaidi kwa kile ambacho tumekisikia, tumekipokea na tumekiamini. Isije tusije kisije kikatukoza, kisije kikapotea, tusije tukateleza. Maana lile fundisho ambalo tumelipokea lililohubiriwa na malaika wakati ule wa Agano la Kale na lililohubiriwa na manabii wakati wa kale lilikuwa imara, na mtu yoyote aliyekosea alipata pigo. Mnatarajia basi waangalifu wa aina gani kwetu? Ndio Biblia inasema how shall we escape in verse 3 if we neglect such great salvation. Tutawezaje kupona? Tutakwepea wapi tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hivyo kanisa lazima tuwe makini zaidi. Kanisa lazima tuwe na tahadhari iliyo ya juu, maana tunaishi siku za ajabu. Yesu Kristo aliyetabiriwa atazaliwa, alishazaliwa katika hori la ng'ombe. Biblia inasema he lived in weakness, crucified in weakness, but today he lives by the power of God. Alisulubiwa katika udhaifu, alidharauliwa duniani, akatemewa mate. Hivi sasa anakaa katika mkono wa mkuu wa Mungu, katika uweza wa Jehova. Yuaja mara ya pili, sio kushughulikia dhambi tena, sio kukuokoa wewe naye leo chakari, wewe ambao unafanya dhambi za dunia hii, lakini yeye anakuja kuchukua kanisa lililoandaliwa, lililo tayari, linalomsubiri. Huo ndio uangalifu tunastahili kuubeba. Ndio unaona kwamba kanisa hili la barua hii iliyoandikia Wahebrania ilitupa ubora wa agano ambalo tunalipata katika kuhani mkuu Yesu. Inalinganisha ukuhani uliokuwa wa jamii ya Walawi katika agano la kale na ukuhani ambao ni permanent katika Yesu. Inalinganisha ubora wa agano ambalo linapatikana katika damu ya Yesu na ile agano iliyokuweko la mbuzi na ng'ombe na kondoo. Inalinganisha ubora wa nguvu za msalaba ulio na uwezo wa kushinda kila aina ya laana ya ukoo. Ndio Biblia inasema in Hebrews chapter 12 ya kwamba damu ya Yesu inalia kilio kizito kilicho bora kuliko damu ya Habili. Maana Habili alipolia alitangaza hukumu kwa ndugu yake, alitangaza vengeance, kulipiza kisasi kwa ndugu yake. Lakini damu ya Yesu inapolia inatangaza msamaha, inafunua upendo wa Mungu, inafunua rehema za Mungu, inafunua huruma za Mungu, inatangaza wokovu kwetu. Kwa hiyo inasema kwamba damu ya Yesu inazungumzia mambo yaliyo bora kuliko mambo ya kale. Kwa hivyo tunaona hili agano, Biblia inasema kwamba itakuwaje sisi tunaohudumu katika hili agano tutakapokosa kuwa waangalifu. Hebrews chapter 10 verse 26 inasema hivi: tukiendelea kutenda dhambi baada ya kupokea ujuzi wa kweli, matokeo yake ni kwamba hatuko tayari kulipa gharama kwa ajili ya dhambi. Ni hivi kwamba inamaanisha tunatenda dhambi kimakusudi. Baada ya kupokea ujuzi wa kweli, tukiendelea kutenda dhambi, tukiendelea kumkosea Mungu, inamaanisha hatuko tayari kulipa gharama kwa ajili ya kuiacha dhambi, maana neema ya Mungu tayari imeshafunuliwa. Yesu amening'inia msalaba. Watu wengi wameenda wakihudumu katika hizo njia za Yesu. Wengine ni waimbaji, wengine ni wahubiri, wengine wana vyeo kanisani, lakini Biblia inasema how shall we escape? Tutakosaje, tutawezaje kupona tusipojali, tusipokuwa angalifu, tusipomakinika wakati tunatembea katika wokovu mkuu namna hii. Let us read Hebrews chapter 10 verse 26. Inasema, for if we go on sinning willfully after receiving the knowledge of truth, there no longer remains sacrifice for sins, but a terrifying expectation of judgment and the fury of fire which will consume the enemies of God. If anyone who has set aside the law of Moses dies without mercy in the testimony of 2 or 3 witnesses, how much severe punishment do you think He will deserve. He who has trampled underfoot the Son of God and has regarded as unclean the blood of the covenant by which he has been sanctified and has insulted the Spirit of grace. Biblia inataka kutupa uangalifu zaidi, umakinifu zaidi. Remember, Yesu alitangaza wokovu na akasema, I did not come to judge, but the word I'm preaching will judge you. Injili tunayohubiri itahukumu. Yesu aliyetangaza wokovu ndio Yesu huyo aliyesema atahukumu. Atahukumu kupitia neno ambalo tunalolihubiri. Neno hili litasimama kama shahidi. Ndio Biblia inasema wakati wa Musa, mtu yoyote aliyekosana na Mungu alikuwa anapigwa mawe bila huruma mbele baada ya ushuhuda wa watu wawili ama watatu. Munatarajia hukumu iliyoje? Mtu yule ambaye baada ya kuokoka, baada ya kujua ujuzi wa kweli, amefanya dharau juu ya roho wa neema. Na ndiposa siku ya leo neno la Mungu limechukuliwa kama kitu cha kawaida. Ndio naona kila mtu anaweza ingia kanisani na akasema chochote. Somebody said, and I may repeat, ya kwamba maziwa yakiwa na moto haufukuzi inzi. Ukiona inzi wamejaa hivi ni kumaanisha maziwa hayo yamepoa. Tunastahili jameni, tuchangamke, tuwe makini. Ndio Biblia inasema itahitaji hukumu ya iliyoje kwa wale ambao wanadharau roho wa neema na kuikanaga damu ya agano katika miguu yao pasipo kujali. Mnatarajia hukumu iliyoje? God said, Biblia inasema kwamba hukumu ni yangu. Verse 30, Hebrews chapter 10 inasema vengeance is mine and I will repay. Again, the Lord will judge his people. Kanisa, watu wa Mungu, ni vizuri tujue kwamba tutahukumiwa. Mungu wetu atahukumu watu wake. Yesu na Mungu ndiye aliyetembea na wana wa Israeli tangu Misri, na walipofika jangwani wakakosa kuishi maisha ya imani. Tunaweza kuona vile hasira ya Mungu ilivyopanda mara nyingi, na mara nyingi alikuwa anawaangamiza. Wakati mwingine alipasua udongo na watu wakamwagika wakakufa maelfu. Hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo, tusipokuwa makini. Biblia inasema how shall we escape? Tutakosaje, tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, tusipokuwa makini katika mambo ya rohoni? Nataka kusema neno moja katika kitabu cha Matthew chapter 23. Kuna vitu vingi kanisa tumewekea mkazo, lakini tumekosa kujua. Biblia inasema ya kwamba munatoa sadaka na munatoa mafungu yenu mpaka hata kwenye mchicha na munanaa, lakini mnasahau mambo ya adili ambayo Mungu anataka mshughulikie. Mnasahau mambo ya ndani ambayo Biblia inasema ni justice. Mnasahau mambo ya rohoni. Mungu anataka kanisa katika Agano la Kale tumakinike, tuwe makini, kwa sababu God will come and judge his people. Remember, dhambi ambazo zilifanya Mungu akahukumu watu wake tangu siku za gharika. Dhambi ya zinaa, dhambi ya ushoga, dhambi chafu, hata siku za Sodoma na Gomora. Livyo ilivyo zimeendelea zikiingia katikati ya watu wa Mungu, na wakati mwingine hata hizo dhambi zikitangazwa kuwa ni kama halali hata katikati ya kanisa. And the church must be careful. Watu wa Mungu lazima tuchukue kama ni jambo la uzito. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili wa kwanza sura ya 6, Paulo alipokuwa anazungumza habari ya yule kijana mtu ambaye alikuwa amechukua mke wa ndugu baba yake na ako kanisani. Paulo anasema mnachukulia hilo jambo kuwa tu la kawaida and you are arrogant. Jameni, hamwezi kuona kwamba hili ni jambo mnastahili kuaibikia? Kanisa, watu wa Mungu, watu wetu lazima tujue mambo yanayoendelea siku ya leo. Wakati mwingine hata kanisani, wakati mwingine hata kwenye nchi yetu, ni mambo ya hatari ya kwamba as today, as it stands now, ati nchi yetu imepitisha sheria ya kuhalalisha washoga, ati washoga pia wanaweza kuwa na chama chao, and we take it lightly. We can't take it lightly now. This is Something that can attract judgment to our people. Ni jambo kwa sababu vizazi vyote vimekuwa judged that way. Ndio Biblia inasema tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutawezaje kupona tusipojali agano la ajabu namna hii? Tutawezaje kupona tusipojali damu iliyomiminika msalabani? Biblia inasema you were bought at a price. Mlinunuliwa kwa gharama ya Yesu. Damu iliyomwagika. Yesu alikufa msalabani kwa uchungu, alichukua aibu ya ulimwengu, alikaa pale akiwa uchi mbele ya kila mtu, kwa sababu alitaka kuchukua aibu yetu. How can you neglect such a great sacrifice? Na tukachukulia swala la huduma likawa kitu cha kawaida. Jameni, this is the time to cry. Biblia inasema turn your laughter into tears in the book of Joel, kwamba geuzeni vicheko vyenu viwe kilio. Mambo ambayo wakati mwingine tunajivunia. Biblia inasema Yesu na Roho wa Mungu anarebuke kanisa la wa Laodikia. Anaposema mnasema mmefaulu, mnasema mmejenga majengo, mnasema mmehudumu vizuri, lakini jameni, fungueni macho yenu, nunueni dawa mpake juu ya macho yenu mpate kuona kwamba nyinyi bado ni maskini, bado nyinyi ni wahitaji, bado mnahitaji kuwa na roho wa toba. This is the time for the church, this is the time for a nation. Wafungue macho yao, wapake dawa macho yao, waone pahali walipo, maana God said, vengeance is mine and I will repay. The sins that made Sodom to be judged, the sins that make floods to be there in the days of Noah, zimeanza kucreep in our society, zimeanza kuingia katikati yetu, and we cannot take it light. Hebu tugeuze vicheko vyetu viwe kilio as a church. Nataka sisi tunapoomba na ukiwa pamoja nami uombe kwa sababu ya hili jambo. Anzia kuomba kwa ajili ya kanisa na tuombe kwa ajili ya nchi yetu, ya kwamba tumakinike. Let us be sober so that God may not judge us, so that God may not judge our people and God may not judge our nation.